G G G G G.
Ah, mkwe.
Mkwe.
Yaani wewe huna adabu. Wewe unafika tu unaanza kuita tu jiji jiji. Hujui kama humu ndani sisi tumelalaje au vipi? Kwa nini unakuwa hivyo?
Ah, mzee wangu. Naomba nisamee, nimegafilika tu.
Wewe lazima uwe na heshima unapofika kwenye mji wa watu. Sawa?
Lakini yeye aliondoka nyumbani, aliniambia kama anakuja huku. Sasa mimi nikaja huku, nikaja kumfuata. Samahani mzee wangu, kwani Ji yupo au hayupo?
Ji hayupo. Na wewe unajua kabisa. Kila siku Ji akija hapo unapiga simu. Leo kwa nini unakuja bila kupiga simu? Una ugomvi?
Ah, machanja. Ah, sasa mke wangu, umekaa peke yako nje hapa. Usingekaa ndani, kila mtu akipita akuangalie tu hapa.
Mume wangu, bora hata umekuja. Nimepishana sasa hivi na mwenye nyumba. Amekuja hapa anapiga kelele anataka kodi yake.
Ah, afu mwenye nyumba naye bwana. Si nimwambia nivumilie siku mbili tatu. Kwani shida iko wapi? Mimi nitapata hela yake nitamgaia. Sikuli miezi yenyewe miezi mingapi? Si miezi mitatu, sio miezi minne.
Hapana mume wangu, anadai miezi 6.
Basi sawa, haina shida. Haina shida, mimi nitamtafutia tu, haina shida. Vipi? Umekula?
Sijala toka jana nilivyokula lile andazi. Lakini usijali mume wangu, niko sawa. Vipi wewe?
Na mimi niko sawa, lakini kiukweli mke wangu nimeenda kutafuta kwa, lakini kiukweli sijapata chochote. Lakini nitaenda kukupata mandazi pale upate kula.
Usijali mume wangu, niko sawa.
Uko sawa?
Mapenzi pole, najua yanauma.
Mume wangu, mimi nimekuja hapa na dukuduku nataka nikwambie. Ukinisikiliza sawa, usiponisikiliza sawa. Hivi mwanaume wako unamng'ang'ania wa nini yule? Mwanaume ambaye hana msaada wowote kwako. Kutwa yeye kulala ndani. Akiamka kaenda kucheza bao karudi. Unamng'ang'ania wa nini yule? Eh? Au ndio mapenzi moto moto? Kuna kitu anakupa. Kwanza mtu mmoja yule kama babako mkubwa. Maana sio babako mdogo, babako mkubwa yule. Yule sana babako mkubwa yule, unamng'ang'ania wa nini wewe? Watu nje wanakusema huko. Mama nyumba yako kutwa anakuja hapa kudai kodi yake, lakini wewe bado tu umemng'ang'ania. Tafuta pembeni hata kidanga kikusaidie. Kama mwanaume wako unampenda sawa, baki naye. Lakini tafuta kidanga kikusaidie, kikupa hata vile vidogo vidogo vya losheni vya nguo. Ulipe hata hiyo kodi. Maana mwanaume hajielewi kwa chochote, yeye kazi yake kulala tu kuamka. Mdada tu unachoka, msichana bado mdogo wewe, lakini bado unachoka. Utajichosha mapema. Tafuta mwanaume mwingine akusaidie, tena kidanga kidogo kidogo, maana yule babako usitafute tena kama yule. Yule sio type yako yule ujue. Kama unanisikiliza sawa, kama linaingilia huku linatokea huku sawa pia. Lakini mimi yangu ndo hayo tu.
Yatapita, wamekuumiza wengi, umepitia mengi.
Mungu wangu. Mungu Baba, umenipa mikono, umenipa miguu, umenipa akili pia.
Amenipa nguvu, afya. Hivi vyote vya nini Mungu wangu? Mbona vinaingizia hela? Mbona vinanipa mateso? Mungu wangu, kama kuna sehemu yoyote nimekosea Mungu, jitokeze. Jitokeze Baba, unielekeze nilipokosea wapi. Jitokeze. Mungu wangu. Sili tena. Sitakuwa mnyonge tena. Nitaanza kupambana kwa vyovyote vile, nami nitafanikiwa. Hiyo kwa njia halali, kwa njia haramu. Ila umaskini basi. Umaskini nauacha tena, sitaki tena. Umaskini nauaga. Sitaki tena umaskini nauaga. Umaskini bye. Umaskini bye. Hapana mzee wangu, mimi hatuna ugomvi, lakini nimekuja tu kumuulizia. Yaani wewe namtafuta G, kumbe G yupo kwako.
Utakuja kufa. We mtu hujamsalimu wala hujui nini. Unaleta mambo ya wivu tu hapa. Mwangalie kwanza.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Mzee wangu, nimekuta mwanao akiwa yupo katika hali mbaya sana. Ili swala sio la kulipuuzia, na msipokuwa serious mnaweza mkampoteza mtoto wako. Kuwa makini nalo sana hili swala, usilichukulie mchezo mchezo. Asante sana.
G. G. G.
Ji nini? Mbebe tuingize ndani.
Komando, komando, komando. Sisi ndo vipenzi komando. Komando, komando, komando. Sisi ndo vipenzi komando. Bosi, mimi na usingizi nataka kwenda kulala.
We pumbavu nini? Yaani ukalale sasa hivi
Kumbe usiku nipe kahawa nisilale.
wakati kazi ndo kwanza inaanza.